Andika jamaa.
Muamala umefanikiwa kuwekwa milioni 2 kwenye akaunti hii hapa.
Umefanikiwa? Ehe, wapi?
Hii hapa.
Maneno.
Uchizi nini? Mimi sijui kusoma.
Unadai hela, unadai hela.
Nipe langu na kudai.
Unadai nini? Watu hujui kusoma.
Huyu mshamba ndiye langu. Huyu mshamba ni. Oya, huyu anaomba kweli, mdogo wake anashinda kwenye kareti. Ulisikia nani mwenye kareti kataji huyu? Huyu ana akili, mdogo wake anashinda kwenye kareti. Tangu lini mwenye kareti akawa tajiri? Kumbe mdogo wako mtoe usingizi, mlete hapa. Acha wewe, waendeshe kina Abasi. Huyu ana akili huyu. Mimi napambana jamani, hela zangu. Huyu angecheka kama nguchilo hivi, hela zangu.
Hujui kusoma bwana.
Anauza magari kupitia mimi. Nani alikuwa anamjua?
Hujui kusoma.
Alikuwa anashinda kwenye masofa.
Hujui kusoma bwana.
Unajua kusoma, unajua kusoma. Nani?
Sasa wewe unazungumza bila kujua, nani angekujua bila mimi?
Mimi ndo nimefanya watu wamekujua Isa.
Huyu sasa watu walikuwa wanakujua.
Nani alikuwa anakujua na usi wako?
Wewe ulikuwa umekaa na maneno tu lolote lolote nini bwana.
Nani? Maneno hapa. Alikuwa ananiogopa Prado lake la kwanza lile Diamond, ananiheshimu kila saa ananiita nitangaze, namwambia bado nakoga, ananisubiri. Huyu hapa. Haki ya Mungu nakwambia ni kweli, mtu usimchekee kwenye maisha. Huyu ananisubiri banda langu la ulisi pale. Kaja na ananiogopa. Vipi anko? Ananiita anko. Huyu ana akili, alikuwa ananiita anko. Jamani, mwangalieni ndio muamini kweli hela za uchawi kalala. Kipara kalala. Mwangalieni ndio muamini hela za uchawi, kipara kalala jamani. Kwa hiyo hapa majini yamekuja ghafla. Unamwambia wewe vipi? Mbona bado tu ueleweki au tukutoe duniani?
Sasa mimi nimeanza
Alikuwa ananisema na mimi nimenunua kama hii.
bwana, huyu maisha yake bado kweli, eti kanunua hapo anatambia bado.
Unaona? Ninazo mbili. Sawa mimi nione mshamba. Yeye mbona ana magari ya juu kuvaa? Saizi kakaa peke yake ndio ujue hela za mazingira. Sawa kizingala. Tajiri unaweza kukaa hivi peke yako magari yote majumba cheki. Wenyewe wamekuja saizi hapo wanamuongelesha wewe. Sasa hivi tutakutoa roho. Fanya tunavyotaka. Cheki alipokaa. Hapo Juma Karimu leo. Mtoto wa mama Kizimkazi ukihitajika utaitwa na hapa hivi. Hakuna kama mama. Mama ndo kila kitu. Mama Samia oye oye. 2025 oye oye. Mama Samia Kizimkazi. Habari ya mjini Mama Samia tu Kizimkazi. Mama Samia oye oye. Vijana wote mama oye oye. 2025 mama oye oye. Hakuna kama mama. Alipo mama na sisi tupo. Alipo mama na sisi tupo. Tunajidai na mama yetu Mama Samia Suluhu. Mama ndo kila kitu. Unaona tunabadilisha mashati ya kijanja nini? Ndio maisha yetu. Bila mama tusingeamka asubuhi, washamba nyinyi. Mnakuwa mna akili bwana. Mama ndo kila kitu. Rais ndo kila kitu duniani. Wa kwanza Mungu, wa pili rais. Washamba nyinyi. Sasa bila mama tungefikia hivi? Bila mama mngejidai nyinyi duniani hapa, mngefungua maduka yenu, mngelinga, mngeenda kuweka mawigi kichwani, vichogo virefu nyinyi. Mama Samia oye oye. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba ndo kila kitu ya nchi. Mama, endelea unaopiga mwingi, lala koroma, ota ndoto mamangu. Tupo wanao, wanaharakati wa ukweli. Mama Samia 2025 mitano tena. Alipo mama na sisi tupo. Ukimzingua mama na sisi na wewe hatukuachi. Ndio hivyo. Ukimwaga ugali tunamwaga mboga. Fuata katiba ya nchi. Tulieni, kaeni kwa kutulia, nchi ina amani ya kutosha. Acheni ujinga ujinga. Au mmechoka kula kuku mayai? Au mmechoka kunywa bia zenu za baridi na vuguvugu? Acheni ujinga, kaeni kwa kutulia. Angalieni familia zenu, asubuhi amkia kwenye makazi yako. Mama Samia oye oye 2025. Rais mmoja tu Mama Samia. Unaonuna nuna we comment unavyojua wewe. Si ndo maisha yetu. Bila mama tusingetokea, bila mama tusingekuwepo duniani. Washamba nyinyi. Mama Samia oye oye. Mama Samia oye oye 2025 mitano tena. Kizimkazi oye oye. Kizimkazi oye. Najidai saizi naamka naendesha V8. Kwa nini simheshimu rais? Naendesha V8. Kwa nini silinge? Nampenda rais wangu wa jamhuri. Sijasoma wala sina elimu. Naamka naendesha V8. Mama Samia oye mamangu. Alipo mama na sisi tupo. Kimzingua mama na sisi tunakuzingua, tukuachi. Naendelea na ubunifu wetu mkubwa kabisa kupitia Vale Nafaka. Nadhani mnamkumbuka mwanadada binti mdogo kabisa wa Kichaga, mwekezaji kwenye vilimo. Sawa. Sasa basi hii event yetu watu wameomba sasa hivi wameipenda wengi wawekezaji, wamekuja kujiunga na sisi kwenye nafaka yetu. Tumeamua tuongeze siku. Watu wameomba mpaka mwisho wa mwezi. Sawa jamani, kwa sababu watu watakuwa wengi, kina mama ni wengi, watakuwa washachukua mishahara yao na watakuwa wako live kujiunga na sisi kwenye event yetu ya nafaka. Mkurugenzi, unawaambiaje?
Mimi nipende kuwasisitiza nyie wote ambao mnatamani kuja kwenye event yetu, basi tumeongezea tarehe kutokana na maombi ya watu.
Kwenye siku za mwishoni wa mwezi. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha sana, mna mengi ya kujifunza, lakini pia usisahau networking ndio key ya maisha siku hizi. Lazima upate muda wa kunetwork na watu, kujifunza mambo mengi. Lakini pia tumeona tuwape ofa wateja wetu ambayo ni tour ya masokoni. Baada ya semina Jumatatu yake tutakuwa na tour ya masokoni, kutembea masoko mbalimbali kwa ajili ya kuongeza ujuzi zaidi kwenye biashara, ili wewe uweze kujitathmini wapi ni sehemu sahihi ya wewe kufanya biashara.
Oya, mkurugenzi kama mnavyomsikia, Vale Nafaka. Sawa jamani, tumeongeza event yetu, watu wameomba mwisho wa mwezi. Sawa, mambo kumekucha huku kimeamka Vale Nafaka. Watu hivi wenzenu washajiunga. Wape unaofa gani uliambia tajiri?
Ofa yetu ni tour ya masokoni, kwa hiyo lipia mapema, nafasi zinazidi kuwa chache na venue pia tutabadilisha kutokana na wingi wa watu. Kwa hiyo book tiketi yako mapema ili uelewe mengi mengi zaidi kuhusu biashara ya nafaka. Asanteni.
Habari ya mjini Vale Nafaka. Lisa Classic kashindikana. Sawa, yuko studio, ukishuka tu stand unakutana naye. Weekend kama leo njoo chukue linene, njoo chukue mavazi unayotaka wewe ya kuendea beach Coco, beach wapi? Sawa, huyu ndo kila kitu habari ya mjini, mnaona? Huyu ndo habari ya mjini. Kakasirika kwa mavazi yote, yani kila kitu jamani. Sawa. Tumechoka kukuelekezeni, sawa? Wenzi wote wanavaa hapa. Sasa wewe kwa nini unakuwa mbishi? Au kwa sababu una kitu? Njoo tu tutakupa advance. Sawa, tutakuvesha fwe utatuletea siku yoyote. Sawa? Maana si wenyewe ndo wakali wa mjini. Na sisi ndo tunawavisha watoto wote hapa stendi Kinondoni wapi? Wajanja wote unawajua wewe. Wakali wanavaa hapa kwa Lisa. Sasa hili unaliachaje hivi? Nyie mabraza menu mnataka kuonyesha vidali. Unaliachaje hivi? Uonyeshe kidali hapa. Hapa onyeshe kidali. Hapa onyeshe kidali, mapenzi kama unavyoyaona. Mapenzi yote kama unavyoyaona hizi hapa. Hizi hapa pensi zenu. Maana mnakela sasa. Hizi hapa pensi zenu. Hizi hapa pensi zenu. Hizi hapa. Hizi hapa Beach Coco, hizi hapa. Hizi hapa pensi zenu Beach Coco, hizi hapa. Hii bendera wapi? Bendera hizi ndio alienda mpumbavu wenu juzi anapiga kelele. Hizi hapa. Hizi hapa zote Beach Coco, hizi hapa. Huyu ndio Lisa Classic, hizi hapa. Zote Beach Coco hizi hapa za kutambia. Fika umuone. Sawa? Lisa ni mmoja tu Kinondoni. Mwanadada anawanyoosha watu kwenye mavazi. Ni bado anaendelea kuwa kiburi. Unajua kuna mwingine unawavesha afu unarudi nyuma, lakini bado anaendelea kuwa kiburi kwenye mavazi. Lisa Classic kama unavyomuona, ana tray. Wazungu wanakuambia ana tray again, anazunguka zunguka tu. Lisa mwenyewe Classic kama unavyomuona, anazunguka zunguka tu, ana tray again. Wazungu wanakuambia try again. Unaona vitu hivi. Huyu ndo Lisa Classic. Wazungu wanakuambia ana train again. Huyu ndo Lisa Classic. Yaani tunazo nyingi tu za kijanja, wewe mwenyewe unajua. Wewe mwenyewe unajua, hata ukivaa unajua kabisa mtu anajua umevaa wapi. Sawa. Wewe mrembo niambie.
Safi, kwema, karibu.
Kwema. Sasa mbona unashinda kunielekeza wakati panaelekezeka hapa?
Karibu, karibu sana.
Asante. Bwana, jamani leo nimekuja kwa wakunga wenyewe. Maana gari hizo wanazo matajiri tu. Sasa nikaambiwa Dotto Magari tutafutie gereji tengeneza gari kama hizi Q7. Niambie mrembo.
Safi na kwako kwema, karibu.
Kwema. Bwana ndio uko golini. Yaani hivi kina dada mmeamua kujiongeza kwenye magereji. Yaani wazuri wote warembo masista mko kwenye magereji.
Yeah.
Sawa sawa, naona vyombo vimetulia hapa. Sawa, hapa ndo panaitwa Sinza wapi? Maana watu wengi wanataka sana kutengeneza magari ya kifahari.
Hapa panaitwa Sinza kwa Remmy.
Ehe.
Tupo hapa, hapa ndo BMW Clinic.
Ehe.
Tunahusika na magari, utengenezaji wa magari aina zote mbalimbali, magari ya Ulaya kama
Bwana, unasikia kazi? Mrembo anakuambia magari ya Ulaya. Kwa hiyo sisi wenye magari ya Kijapani VST hamtutaki.
nyie hatuwataki.
Mnasikia kazi, maana mnalalamikaga wenye ST na kunyanyaseni. Hebu rudia tena. Kwa hiyo hapa mtu mwenye ST asiingie.
Ingi kabisa.
Kweli? Jamani mnaona? Brand yetu si ni ma BM, marenji, mabenzi, magari ya Mjerumani, magari ya mzungu. Sawa. Tuko Sinza kwa Remmy, tufollow kwenye akaunti yetu www BMW Clinic.
BMW Clinic. Yes.
Jamani, hii BMW Clinic tuko Sinza kwa Remmy. Tufollow kwenye akaunti yetu, namba za simu hizi. Hapa tunatengeneza matoleji, nani wenyewe mnaita sio ma Q7, sio manini, magari ya mzungu tu. Wale ndugu zangu wa South South, mlete magari yenu hapa. Sawa, hili ndio chimbo sasa. Maana mnahangaikaga kweli ndugu zangu wa South, magari yenu haya. Mnahangaika sisi pipe imekatika sio nini, mlete hapa BM Clinic. Tuko Sinza kwa Remmy masaa 24. Kama dada unavyomuona ukikutana naye anakupokea vizuri sana.
Yeah.
Yaani wewe muulize mambo ya BM, mambo mengine yaje. Sijui wavuvi sio karashisha kwenda na kitobo chako. Huyu ma BM tu, matoleji, madiscover, magari ya mzungu tu na Mjerumani. Twende dada. Naona vitu vimetulia, vyombo kama kawaida.
Hii inaitwa nini? Inaitwaje hii? Twigam. Hii Twigam. Twiga ni. Hebu njoo kiongozi, dada huko sio anataka kudanga, hata kuongea wewe. Kiongozi, hebu niambie.
Mambo ni aje?
Sasa, bwana, kwa hiyo hapo mambo yanaenda kiteknolojia.
Ndo maana yake kisasa zaidi kabisa.
Kisasa zaidi. Kwa hiyo hapo unajua gari imefanyeje na kila kitu.
Yes. Kila kitu hapa kipo hapa. Tunafanya vitu kisasa zaidi, wala hamna shida. Wewe lete gari yako, lete BMW yako, lete Benz, lete Land Rover.
Na kweli mmekamilika. Naona vijana wote wako live BM.
Naam.
Yeah.
Welcome to BM Clinic kwa huduma bora iliyokuwa sahihi kabisa kuhusu BM na kila gari tunatengeneza Audi, Volkswagen, Benz, BM kama unavyoziona. Ofisi yetu iko Sinza kwa Lemi. Karibuni sana jamani.
Oya, watoto wa Kichaga ndio wamebobea kwenye ufundi. Usimuone hivi mwembamba kama pilipili. Fundi huyu. Oya, gari yako milioni 100 huyu ndo anaiwasha inaenda. Mdogo wangu nimefurahi sana. Unaambiaje wateja wako kina dada wale, maana madada wengi sasa hivi nao wanatumia ma BM. Unawapa ofa gani wafike kwako?
Ofa zipo na kila Ijumaa huwa tunafanya check up ya gari. Kila Ijumaa tunafanya check up ya gari nzima.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu wakitaka kusafiri waje hapa tukague magari yao, wasafiri kwa salama, waende warudi, tuwakagulie magari yao.
Bure. Oya matajiri, nunueni ma BM sasa hivi. Sawa? Watoto wako wengi wataalamu. Nunueni ma BM kwa wingi, wala msisite. Chukua Uingereza, agiza South BM, agiza wapi? Wataalamu wapo. Wataalamu wapo kwa ajili yenu. Kwa hiyo leteni BM kwa wingi, hiyo ya chini, hiyo ya juu, we nunua. Hapa isumbui, unaona? Mambo ya control box ya. Na hii ndio kiboko kwenye BM. Lakini angalia mambo. Hii inaitwaje? Magize nini?
Hii diagnosis.
Diagnosis hii hapa. Wewe mshamba msomi, diagnosis hii nakujua wewe na BM yako umeifanyaje, umeipata lini hii hapa? Diagnosis. Shamba nye. Mimi mwenyewe naelewa wasomi, sio nyie ndio msoma. Unaona mambo. Kwa hiyo hapa najua gari yako inakoa, ina mafua, Panado nimpe kiasi gani kwa shamba nyie. Fikeni nini? Kliniki nini?
BMW.
BM Clinic.
BMW Clinic, karibu sana.
BMW?
Clinic.
BMW?
Kliniki.
BMW?
Kliniki.
Wewe waambie masista wenzio wengi watoto wa chuo wanaomba ma BM. Waambie waje, wewe vipi wewe?
Warembo wote mnakaribishwa BMW Clinic, karibuni sana, turekebishe magari yenu.
Sasa
Tupo hapa masaa 24.
oya, nikwambieni kitu wanangu, leo ikiendi njoeni hapa muangalie balaa lake. Na wale mnataka kwenda mabasu gari na nini, lete gari yako nenda baa, ukimaliza ipitie. Sawa? Yaani humu ni ma BM, hatuna kelele. Maana mtu mwingine ma BM mara kapaki Toyota, mara kapaki Noah, hatutaki. Humu magari ya mzungu Mjerumani. Toyota yako, ST yako, tena ST ndo nitaichoma moto. Yaani nakwambia we kichogo, nakwambieni. Yaani ST yako ndo nitaichoma moto. Na kama unabisha ilete hapa uone. Mshamba wewe. Ulitumwa no ST. Mimi mtu akiendesha ST naona kaka kachodi na mimi katumbukia kwa shamba.
Usisahau kila Ijumaa tutawapa free ya kuwapimia bure hao wenye ST, wenye paso, tutawapa tu free.
Ah, samani hao utawaita wewe. Hapa msije, hata ukiambiwa bure kila Ijumaa service hapa usije. Usije wewe unaotumia ST unaoniangalia mshamba wewe. Nenda kwetu, ukifika kwako unapiga honi pia umerudi nyumbani. Wewe una akili kweli wewe? Unapiga honi kabisa pia getini ufunguliwe una ST unarudi nyumbani jioni. Jiangalie, jitambue wewe. Oya, hapa ndo ma BM, magari ya mzungu tu. Unaambiaje?
Nawaambia waje kwetu BMW Clinic, tutawapa huduma iliyokuwa bora, suluhisho matatizo yao yote kwenye magari ni hapa. Kwa wafike Sinza kwa Remi. Karibuni sana wateja wetu.
Oya, kwanza tuko barabarani tunaelekezeka, sawa? Masaa 24 mrembo hapa atakupokea. Mrembo, namba za simu usitaje zako. Bwana basi nyewe njooni tu follow, tushaanza, acha mambo yako wewe.
Ngoja
Kwani unacheza mchezo na wewe? Sasa unataja namba zako za nini? Taja namba za ofisi.
na namba za simu ni 0676558949.
Ogopa matapeli, unamwona? Tajiri bouncer huyu. Sasa baadaye tena, oh, mbona nimetapeliwa? Bouncer huyu. Yuko hivi. Kwa hiyo muangalie hapa kwenye mtandao na unamuona. Sasa baadaye tamaki wengi matapeli mnapiga piga simu. Namba za simu
Namba za simu 0676558949.
masaa 24 tupigie simu, tunakufuata kokote. Limeharibika, limezimika, tunalifuata, tunalileta, tunalivuta. Sawa. Gereji ziko nyingi, hatukushawishi, lakini angalia wapi wa ukweli, wapi wapo makini. Hapa ni ma BM kama unavyoona matole.
Peleka kabisa mpaka ofisini, sehemu salama kila kitu.
Sikiza hapo, kata.